Basi mchana wa leo napenda tushirikiane katika neno la Mungu. Ewe Baba uishi na kutawala mfalme, niko mbele zako Jehova. Mimi ni chombo kwa ajili ya kazi yako mbele ya watu wako hawa Bwana, na nisitukuzwe mimi bali utukuzwe wewe. Nitumie jinsi upendavyo ewe Bwana, na sifa na utukufu zikurudie, maana wewe ndio unayestahili. Kwa Yesu Kristo Mwokozi naomba na kuamini. Basi naomba tukaweze kushirikiana katika neno la Mungu katika kitabu kile cha Danieli mlango wa 6, pale mstari wa 20. Mawacha tukasome tu pale, tuanze pale mstari wa 25. Somo 25 mpaka pale 28. Neno la Mungu linasema hivi: Ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno haya yaliyoorodhewa katika neno hili la Mungu ni maneno machache tunayoyatumia mchana wa leo katika historia ya Danieli. Tunajua ama tumesoma ya kwamba Danieli, Shadraka na Meshaki na Abednego ndani ya tundu la simba, mfalme akawa ametangaza, maana kuna fitina zimeenda, maana kuna habari zimemfikia, na habari zilipokuwa zimemfikia, mfalme akatangaza ya kwamba hakuna mtu kuabudu Mungu mwingine ila wa sanamu aliyewekwa ili watu waweze kumwabudu. Na kwa sababu ilitangazwa na mfalme ametumia mamlaka, watu wote ikalazimu ya kwamba watii yale mamlaka ambayo yametumika. Maana mfalme amesema, basi ya watu wote wakaamini, watu wote wakasimama. Maana fitina zilianzia mbali, maana mainuko ilianzia mbali kwa ajili.
Ya Danieli. Na wakati ilipokuwa imesimama, mfalme mwenyewe anasimama, anasema kuanzia leo Mungu ambaye hata kusujudia huyu Mungu tunayemweka, huyu Mungu tunayemjua sisi, huyo mtu huyo awekwe katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kuhusu mamlaka. Mamlaka, kunayo mamlaka aina mbili. Kunayo mamlaka ya kiungu na kunayo mamlaka ya shetani. Mamlaka ya shetani akatumika, maana Mungu anayetumiwa ni wa shetani. Hivyo mamlaka ikatumia, ikafanya kazi yake na ikasema kwamba kuanzia leo asiyesujudu huyu Mungu, huyo atawekwa katika tundu la simba. Na habari zikaenea, watu wakawa wakati ukifika wanasujudu yule Mungu ambaye amewekwa na wanadamu. Lakini Danieli nampenda, maana akajua ya kwamba mamlaka haya yamenena, lakini kuna mtu ana mamlaka zaidi ya haya ambayo amenena. Mimi sitaangalia mamlaka haya yaliyotajwa hivi sasa, sitaangalia mamlaka ya Dario, nitaangalia mamlaka ya Mungu ninayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anasema ni kweli Dario umeongea, ni kweli Dario umesema, maana wewe ndiwe mfalme wa nchi, maana wewe ndiwe mfalme wa hapa duniani, lakini kuna mfalme wangu ninamtambua, yeye ufalme wake ni mkuu, nami wakati unapofika mimi sitaabudu huyo Mungu wenu, mimi nitangojea tu Bwana, nami nitasimama nikimsujudu Bwana ninayemjua. Niko nasema wakati ulipofika, kipenga kikalia na watu wakaanza kusujudu, lakini Danieli wakasimama pale pembeni, wanarabasika, wanasimba hosana mwana wa Daudi, akisema kwamba unajua Bwana unaweza. Wanamwabudu Bwana kwa sababu wanamjua, wanajua kwamba ndiye mfalme wetu. Huyu wa duniani ametangaza, lakini namjua mfalme wangu. Mgeukie mwenzako muulize, wamjua mfalme wako? Danieli anajua mfalme wangu ya kwamba si huyu wa hapa duniani, mfalme wangu si huyu Dario. Anajua mfalme wangu yuko mbinguni na ananisikia, yuko mbinguni na anaweza. Akasema sitajujudu, mimi sitasujudu, mimi sitasujudu, nitamuita Bwana, nitamuita Kristo. Kipenga kikilia, watu wakiinama, mimi nitaimba hosana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ilitangazwa, kipenga kilipolia, watu wanainama, yeye anaimba hosana. Habari zikamwendea tena Dario ya kwamba kuna watu mahali wamejiweka, kuna watu mahali wamesimama, yule Mungu uliyemtangaza hao hawataki kumwabudu. Wakachukuliwa na Danieli, wakapelekwa katika lile shimo la tundu la simba, wakatumbukizwa.